Uraibu wa screen na ni kwa namna gani pia zimekuwa zikiharibu mahusiano ama zinahusiana vipi na afya ya akili ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hivi sasa. Na Kennedy, kumekuwa na uraibu huu, tumetoka kuzungumza hapo kuhusiana na matumizi ya vifaa hivi kwa sababu teknolojia imekuwa na watu sasa hivi wana uwezo wa kutembea na hivi vifaa sehemu yoyote, lakini wakati mwingine pia ni matumizi mengi yamekuwa yakifanyika kwa kutumia hizi screen.
Na kama ambavyo umezungumza, ukijaribu kuangalia karibu kila siku watu wengi wana wastani wa kutumia hizi screen. Unaweza ukawa unatumia ni kwenye laptop, unaweza ukawa unatumia ni kwenye simu yako, unaweza ukawa unatazama runinga, maeneo mengi. Sasa uraibu umekuwa na unahusianishwa na mambo mengi ikiwemo afya ya akili. Sasa ili kulitazama hilo, tutakuwa na Dr. Eliasa Bukuku ambaye ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili, tuweze kuzungumza naye akiwa anaungana nasi muda huu moja kwa moja kutoka Dodoma. Dokta, karibu sana.
Asante sana, nashukuru na nashukuru kuwa pamoja nanyi.
Asante sana. Tumegusia hapa kuhusiana na uraibu wa screen na mahusiano yake pia na afya ya akili. Kwa nini ama huu uhusiano uko vipi? Mtu anaweza akajiuliza.
Okay, kulingana na maendeleo ya teknolojia ambayo kwa sasa imeendelea kuwa ni kubwa sana kwenye ulimwengu wa sasa, kumekuwa na uhusiano mkubwa kati ya uraibu ambao ni changamoto ya watu kutumia vifaa hivi vya kielektronic na changamoto ya wao kushindwa kuweza kuvimudu na kuvicontrol. Na ukiangalia magonjwa ya akili, kwa nini tunayahusisha pengine na matumizi ya hivi vitu? Kwanza kabla ya kufika huko ujue nini maana ya uraibu. Kitu ambacho tunakizungumzia hapa, ukiona unapata hali ya kutumia simu kwa kiwango kile ambacho sasa huna uwezo wa kucontrol, huna uwezo wa kudhibiti, na unapokuwa uko mbali na simu yako, unapokuwa upo kwenye mazingira ambayo simu yako huna uwezo wa kuiaccess, unapata baadhi ya dalili. Hicho ndicho ambacho tunakuja kukielezea kwamba sasa matumizi yako ya simu yamefikia kiwango ambacho si cha kawaida, na ndio maana pengine kuna watu ambao wameanza kupata hali ya kuwa na hofu iliyopitiliza. Unapokuja tumia simu kwa muda mfupi tu, mtu anakuja kuambia kwamba ninapata hali ya hofu. Muda mwingine ile hofu inakuja na kuhisi mapigo yangu ya moyo kwenda mbio, labda ninashindwa kutulia, mwingine mpaka anapata hali ya kutetemeka. Hiyo tunasema sasa hii ni changamoto. Lakini pia kuna wagonjwa ambao wanapata changamoto ya attention. Mtu hana uwezo wa kuwa na umakini. Unaweza ukawa leo upo kazini kwako, lakini kulingana na kwamba wewe muda mwingi, ile screen time, muda ambao unakaa kwenye screen yako, aidha ni ya simu, ni ya kifaa fulani hivi, ule muda unapokuwa uko mkubwa, uwezo wako wa wewe kuwa na umakini ukafanya shughuli nyingine unakuwa ni mdogo sana. Na ndio maana pia unaweza ukienda maeneo ya kazi utakuta kuna watu ambao wanapata changamoto ya kushindwa kukamilisha majukumu yao ya kazi. Si kwamba muda ni kidogo, ila ni kwa sababu muda wake mwingi au muda wake mwingi akili yake inamrudisha kwamba natakiwa kuweza kuiattend simu kwenye kitu ambacho is very unnecessary na si cha muhimu pengine kuweza kuattend kwa wakati huo. Hiyo ni mojawapo kati ya vitu ambavyo pengine tumeanza kuvihusisha. Lakini ukiangalia kwa sasa kitu ambacho tumekuja kuhusianisha kwamba kuna wagonjwa wengi ambao wana changamoto ya sonona, ya depression, ila wameanza kukodi au wana compensate na matumizi yao ya simu. Unakutana na mtu ambaye usiku yeye ni muda wake sahihi, badala ya kulala yeye sasa ni muda wake wa kuweza kuchat, muda wa kuwasiliana, kwa sababu kwa kufanya hivyo yeye anapata starehe. Na kitu ambacho kinakupa addiction, moja kati ya sifa yake kubwa ni kwamba kina uwezo wa kukustarehesha na starehe ni ya muda mfupi, na unajisikia vizuri kwa kufanya vile. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tumeanza kuviona kwa sasa kwenye maeneo yetu ya clinics.
Tumezoea daktari, uraibu katika dawa na uraibu katika vitu vingine, na sababu zake miongoni zikitajwa, mfano ni makundi ya marafiki na vitu kama hivyo. Uraibu huu wa skrini ama vifaa hivi vya kiteknolojia zaidi, nini ambacho kinasababisha watu kuwa nao?
Oh, asante kwa swali. Lakini kwa sasa kitu ambacho tunaweza kuzungumzia nafikiri ni advance kwenye technology, lakini nafikiri kuna moja kati ya jibu ambalo nimelisema. Ukienda kwa majibu yale ya kiujumla, unajua addiction au uraibu tumeugawa katika maeneo kama mawili matatu. Tuna ule wa kutumia dawa hizi ambazo ni chemical agent, na tuna uraibu ambao ni wa behavior kama hiki ambacho tunakizungumzia ni kundi la behavior. Mfano uraibu wa kutumia simu sana muda mrefu, wa kuangalia pornography, mtu anafanya gaming, gambling, ile kamari, kucheza kamari sana. Hii ni mojawapo ya vitu vya namna kama hii. Lakini kwa nini watu wengi wameenda huko? Ni kwa sababu pengine ambacho tunakiona ni kwamba watu wametoka kwenye normal social life, ile social integration ya watu kwenye jamii zao. Kuna muda ambao wewe lazima uweze kuinteract na rafiki zako, muweze kuzungumza na family, kuna interpersonal labda relationship yako ikoje. Lakini sasa mtu hana uwezo wa kuengage na jamii yake ambayo ni jamii yako ya kila siku, na matokeo yake sasa mtu anaona kwamba ninapokuwa na changamoto au na issues, kitu chenye uwezo wa kunipa starehe ya haraka, basi nikitumia simu ambako kuna applications, kuna games na pengine kuna vitu vya kuweza kumfurahisha zaidi, basi mtu ameamua kwenda huko. Lakini basically ni kwa sababu nini, watu wameamua kujidetach kutoka kwenye normal social interaction ile ya kila siku ya maisha. Yeah.
Najaribu kutazama namna ambavyo umelizungumza hilo jambo na uhalisia wa maisha yalivyo hivi sasa. Kwa muda mrefu kazi nyingi siku hizi zimekuwa zikihusisha pia matumizi ya simu na kompyuta, TV na vitu vingine ambavyo pengine watu wanakuwa wanavitumia. Kuna wakati mtu unaweza kukuta ni usiku unafanya shughuli zako hata za kiofisi kwa kutumia simu na kompyuta. Sasa unatofautisha vipi ama mstari ni upi kati ya uraibu na matumizi mengine ya kawaida ambayo pengine anaweza kuwa yamepita kiasi?
Sawa, ni kweli kabisa, kuna si kwamba hivi vifaa ambavyo tunaviongelea basi ni vifaa ambavyo kwa kweli labda vimeleta madhara tu. Hapana, ni vifaa ambavyo tunavitumia kwa faida kubwa sana. Ila sasa unapokuwa unakitumia kile kifaa, kwanza mpaka tunaita kwamba hili jambo limekuwa ni changamoto, kuna kuwepo na vigezo vyake. Ukiona kwamba tuna vigezo 11 kwa mujibu wa WHO ambao ni shirika la afya la duniani, ambao linatuonyesha kwamba kwa mfano moja kati ya tafiti ambayo imekuja kuonyesha kwamba kuna watu ambao ule muda wako wa screen time, lakini kwa matumizi ambayo sio ya muhimu, unapokuwa ni mkubwa na unakudistract, unakutoa kwenye matumizi yako yale ambayo ni sahihi, hiyo ndo tunaanza kuizungumza kwamba hii ni changamoto. Kwa mfano mimi usiku ambao ni muda ambao inabidi niweze kupumzika, lakini pembeni yangu nina chaja, nina simu chini ya mto wangu, chini ya pilo yangu, bado mimi nikiamka asubuhi muda wa kujiandaa wa kwenda kazini, basi jambo langu la kwanza lazima niweze kuattend simu. Na watu wanakuambia kwamba ukiangalia moja kati ya tafiti nyingi ambazo zimefanywa zinakuonyesha kwamba screen time ambayo imeanza kuonekana kwamba ni changamoto kwa masaa 24. Kama leo ukichukua simu yako ukaiangalia alafu ukaweza kurekodi ni muda gani ambao umetumia kwa masaa 24, watu wengi ina range kati ya masaa 3 mpaka masaa 5. So basically hiki tunaanza kukiona kwamba ni muda mkubwa ambao unatumia simu kwa ajili ya kustarehe na si kwa ajili ya shughuli zako za kiofisi. Hicho ndicho ambacho tunakiona kwamba kwa sasa hii imeanza kuwa ni changamoto kwa mtu huyu hapa.
Sasa mtu anaweza akajiuliza, najua vipi ama nafahamu vipi kwamba mimi nina tatizo la uraibu wa skrini?
Okay, sawa. Nashukuru kwa swali hilo, lakini na ukitaka kujua kwamba wewe umefikia hatua ya kuwa na changamoto, swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba je, usipotumia hiyo screen, usipotumia simu yako, usipotumia hicho kifaa chako, nini unajisikia? Umenielewa nikisema hivyo? Kwa mfano, kuna mtu ambaye simu inapokuwa iko mbali na yeye, jambo la kwanza huwezi kutulia, ile attention yako yote inakuwa imetoka. Utakaa ofisini muda wote, akili yako ni kwamba je, simu yangu iko wapi? Itakuwa kuna kitu gani huko? Na we mwenyewe unajisikia vipi? Najisikia huzuni napokuwa niko mbali na simu, na si kwamba labda ni siku zote, imetokea tu labda masaa machache, labda siku moja, lakini huyu mtu anavyojisikia inamletea distress. Huna uwezo wa kufanya kazi, huna uwezo wa kuwa na umakini, bado unapata hali ya kuwa na hofu iliyopitiliza. Na hizi dalili zote Zinatoka pale unapokuwa na kifaa chako. Kwa mfano, umeacha simu nyumbani, umekaa mpaka saa 6, sasa umeletewa simu kwamba simu yako ni hii, unajiona nao unaweza ukarelax ukafanya kazi zako kawaida na bila kuwa na simu yako. Kwa kweli ni changamoto kubwa. Huyo mtu ukishaona kuna kuwepo na dalili hizo, basi ni dalili kwamba wewe unaanza kupata changamoto ya uraibu au changamoto ya kwamba unatumia muda mrefu kwenye simu na pengine umeweza kupata addiction ya matumizi ya simu yako.
Naam, sasa daktari, katika madhara hasa ukigusia madhara ambayo tumezungumzia hapo uhusiano wake na afya ya akili yanaweza akawa makubwa kiasi gani?
Ya madhara ni pengine labda hatuna data nyingi sana kuhusiana na hapa ndani kwetu nchini Tanzania, lakini ukiangalia kwenye ulimwengu ni kweli hii changamoto ni kubwa. Mfano mmoja kati ya tafiti ambazo zimeonyeshwa zimefanywa kwenye nchi ambazo zimeendelea kama Marekani, imeonyesha kwamba kati ya watu ambao wanamiliki simu asilimia 84 mpaka asilimia 97.8 wana uraibu wa matumizi ya simu. Mtu hana uwezo wa kucontrol matumizi ya simu. Sasa watu hawa ndio ambao wanakuja na hizi changamoto ambazo tunazungumzia, lakini mpaka mtu anafikia hii hatua ni lazima kuna changamoto fulani vile ambayo tunaiona. Mfano, mtu anaamua kucompensate changamoto yake ya depression na matumizi ya simu, changamoto ya kuwa na uoga uliopitiliza, uwezo ukarelax na matumizi ya simu. Mtu mwingine hana confidence tu, hawezi kuwa mtu wa kujiamini, lakini anagundua kwamba nikikaa kwenye gari nikitumia simu najiona niko more safe. Hao ni mojawapo kati ya changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo hii changamoto ni kubwa, na ukiona mtu kwenye eneo lako la kazi unapata changamoto pengine ya utendaji wako wa kazi, kwa hawa mabosi ambao wako maofisini, unakutana wafanyakazi wako kila siku ni watu wa excuse, muda utoshelezi, kazi ndogo, muda mrefu. Linganisha kati ya muda wake wa kutumia simu yake na muda wake wa kutenda kazi, utakuja kuona kuna utofauti mkubwa sana. Muda mwingi unatumika kwenye kutumia simu yake au kifaa chake kuliko muda wake wa kazi, na si kwa matumizi ambayo ni ya msingi sana kwa wakati huo, ni matumizi tu ya kawaida. Nataka niangalie Facebook na nani amepost Instagram kwa wakati huu, na kwenye SpaceX huko nini kimetokea. Hicho ndicho ambacho tunaona kwamba ni changamoto ambayo tunaizungumza kwa sasa.
Na ni mambo gani ambayo mnashauri kama mtaalamu mtu aweze kufanya kuondokana ama kupunguza pia huwa uraibu?
Ni kuna mambo mengi ya kuweza kufanya, lakini jambo la kwanza mimi ningeweza kusema kwamba ukiona wewe unapata hii changamoto na we mwenyewe umejiassess kuona kwamba nisipotumia simu yangu ninajisikia vipi, waone wataalamu kwa sababu ukifika, si tutaweza kufanya assessment ya vitu vingine. Uraibu una changamoto moja kwamba huwa haitokei kama kitu kimoja. Unaweza kuwa na uraibu muda huu wa kitu hiki, lakini pia kuna kitu kingine. Na uraibu pia una tabia ya kuweza kuhamahama. Unaweza kuwa leo ni mtumiaji mzuri sana wa simu, lakini kesho tukakuta hii changamoto yako ya simu imepata unafuu, lakini kuna kitu kingine ambacho umehamia ambacho ni pengine ni cha hatari kuliko kile pale. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwaona madaktari wa afya ya akili, tutakwambia nini cha kuweza kutibu, kwa sababu basically hatuwezi kuwa na dawa ya kusema kwamba hiki ni kidonge, ila tuna matibabu ya kisaikolojia ya kuweza kumsaidia mgonjwa au mtu kuweza kubadilisha tabia yake na mfumo wake wa maisha, ambao mara nyingi tunaanzia kwenye mambo ya motivational interview, ambazo ni hatua za mabadiliko kutoka kwenye hii changamoto ulionayo mpaka kuja kwenye ile hali ambayo tunaona ni kawaida na ndiyo kawaida kwa watu wote. Asante.
Na ni muda gani ambao mnashauri hasa katika matumizi ya hivi vifaa vya kiteknolojia wastani? Baada ya muda fulani labda mtu anaweza akapumzika ama akaacha muda fulani asitumie vifaa hivyo. Naam, daktari, kama unatupata.
Tutarejea kule Dodoma kwa Dr. Eliasa Bukuku ambaye ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili, tukizungumza naye kuhusiana na uraibu huu wa skrini na namna pia ambavyo umekuwa na uhusiano na matatizo ya afya ya akili.
Kuna ndugu yangu hapa Gama alikuwa anasema huyo ni yeye kabisa. Kuna ndugu yangu hapa alikuwa anasema huyo ni yeye kabisa, lakini ukijaribu kuangalia ni miongoni mwa mijadala mikubwa, kwa sababu sasa hivi watu wengi wamekuwa na matumizi makubwa ya simu. Pengine nirejee kwake kama yupo sawa. Dokta, bila shaka unatupata?
Dokta, unatusikia?
Sasa siwasikii.
Basi naona changamoto ya kusikia atafanyiwa kazi, lakini tutarejea pia kwake, na amezungumza mengi hapa, na kimsingi hata vifaa hivi vyenyewe vya kiteknolojia vina nafasi ya mtu kuweza kujiwekea muda wa kutumia, alafu baadaye akakwambia sasa hivi umetumia kwamba simu yako kwa muda fulani, unaweza ukapunguza, lakini wakati huo pia unaweza ukamute alafu ukaendelea.
Naam, tarejea kwake. Kwa muda fulani na kinakutaarifu,
Kwa hivyo kuna changamoto hiyo.
kaendelea na mambo mengine.
Pengine tujaribu tena kwa daktari. Habari daktari, kama unatupata? Naam, naona bado changamoto.
Naona bado bado. Wakati huo pia tunaliangalia kwa mlengo pia wa baadhi ya kazi. Unajua kuna baadhi ya kazi ama majukumu nitaka nimuulize, pengine akija nitajaribu kumuuliza. Kuna baadhi ya kazi ama majukumu yanakulazimu uwe kwenye hiyo zo screen muda wote.
Utumie.
Unachofanya ni kubadilisha tu, utakuwa muda huu kwenye laptop, utatoka kwenye laptop utaenda kwenye simu. Sasa mtu kama huyu anapambanaje ili kuwa safe ama kuavoid hiyo kitu? Kwa sababu unajua kuna wakati unaweza ukawa unafanya kitu mpaka kama unakiota hivi usiku eh? Yani unashinda nacho kila siku makazi, kama ni kazini, pengine kama ni kompyuta au nini, unashinda nacho muda wote mpaka kuna wakati kama unakiota. Sasa mtu kama huyu anaepukaje hii shida? Na je, hiyo ni uraibu nayo? Kwa sababu kuna mstari ni mdogo sana, japo alizungumza kweli, kwa sababu alichokigusia miongoni mwa namna ambazo unaweza ukaona kama una uraibu au la ni kuangalia ule muda ambao unautumia kwenye hizo nanilio. Sasa kuna watu majukumu yao ya kazi ndio yanataka wawe hivyo, yani muda wote yupo na kompyuta, muda wote yuko na simu. Sasa huyu yeye anapambana kiasi gani au anafanya vipi au anajipima vipi kwamba pengine kwa hichi ndio kwa hatua hii nilofika naweza kukumbana na changamoto ya uraibu, nifanyeje?
Anaweza akafanya vipi pia?
Na unakuta ni kazi. Na pengine turejee kwake daktari, karibu sana, bila shaka unatupata vizuri muda huu.
Ya, kwa sasa nawapata.
Naam, shukrani sana. Tuko tunajadili jambo hapa kuzungumzia uraibu na muda ambao mtu anautumia kwenye screen ambayo inaweza kuwa kama moja kati ya njia ambazo anaweza akatambua kama ana changamoto ya uraibu au la. Lakini kuna watu ambao ni majukumu yao ya kila siku daktari. Anaweza akatoka ofisini anatumia laptop, ni majukumu yake ya kila siku. Baada ya hapo akatoka akatumia simu muda wote, ni majukumu yake ya kila siku. Huyu yeye afanye nini ili ku avoid hii changamoto ya uraibu ambayo tunaozungumza?
Asante, lakini nitaweza kurejea jibu langu ambalo nilikuwa nimetoa mwanzo kwamba tunapoita hii ni tatizo, kwanza ujue kwamba kitu ambacho kinaweza kukuletea uraibu, namba moja, kinakupa starehe. Lazima kiwe na uwezo wa kukuletea hali ya kustarehe, unafurahi unapokuwa umetumia. Kwa mfano, mifano mirahisi ambayo imezoeleka, labda mtumiaji wa pombe, mtumiaji wa madawa ya kulevya, anapokuwa ametumia kile kitu, namba moja, anajisikia starehe sana, na ile starehe anaipata kwa muda mfupi. Yani umetumia muda huu, si kwamba umetumia asubuhi starehe utapata jioni. Tuje kwenye swala la uraibu wa kitabia, behavioral addiction, kama hii ambayo tunazungumzia ambayo ni ya matumizi ya simu. Tunapo mtu hana uwezo wa kudhibiti matumizi yake ya hichi kifaa chake, ambapo si kwa matumizi rasmi ya kazi. Kwa mfano, mimi nikiwa labda nimechukua simu yangu ninafanya kazi, si kwa maana ya kustarehe, hiyo ni matumizi ya kawaida. Ila sasa mimi ni muda huu wa kazi, najiona kila baada ya dakika moja nataka kuiattend simu yangu, na si kwamba kuna jambo la msingi, si jambo la msingi, ila sasa nisipoiattend simu yangu, maana yake ni kwamba huyu mtu anapata mawazo, yani tunasema obsession. Obsession ni wazo ambalo linakuja kwa mfumo wa kujirudia rudia kwenye akili yako kwamba okay, hebu angalia simu yako, unaangalia simu yako, lakini unachoangalia ni WhatsApp, unachoangalia ni si kitu ambacho lazima uweze kukiatendi kwa wakati ule, na usipokiatendi unapata dalili Ambazo zile dalili sasa ndizo ambazo tunakwambia hizi ni dalili za changamoto ya afya ya akili. Mfano, hali ya kuwa na hofu iliyopitiliza usipoattend simu yako, unapata hali ya kuona maybe kuna jambo jingine limetokea na lazima uweze kuipata simu yako na uweze kuiangalia, just kuiangalia tu unajisikia na labda nafuu zaidi. Kuna mtu ambaye anapata hali ya kuwa na huzuni anapokuwa hayuko na simu. Sasa tunapoongelea hili, yule mtu ambaye anaona sasa kwamba matumizi yake ya simu si kwa ajili ya matumizi ya kazi na hana uwezo wa kuyadhibiti. Yaani wewe umekaa muda huu, umeingia WhatsApp baada ya dakika 2, baada ya dakika 5 umeiattend tena, mbili umeattend, na inakudistract kwenye kazi zako ambazo unafanya. Tunafikiri kwamba hii ni changamoto, maana unapata dalili ambazo sisi tunaziakaunti kama dalili za ugonjwa wa akili.
Sasa dokta, umezungumzia vyema sana dalili na namna ambavyo unaweza kujiassess mwenyewe kwamba hapa bila shaka na changamoto ya uraibu wa screen.
Ndio.
Na miongoni mwa njia ambazo umezizungumza ni mtu ambavyo unajisikia unapokuwa hauko na simu yako. Ni dhahiri na pengine hata mtazamaji atakubaliana na mimi, hivi karibuni mtindo uliopo ni kwamba mtu ukisahau simu nyumbani, hata kama umeenda kilomita 5 6, unaweza hata ukarudi, lakini wakati fulani pengine sababu inaweza kuwa ni umuhimu wenyewe wa kuhitaji mawasiliano, kwa sababu mawasiliano imekuwa ni kama nguvu muhimu sana ya maisha ya kila siku kwenye siku za hivi karibuni. Hii nayo tutaiweka kama uraibu kwamba mtu labda amesahau simu yake anapata hofu labda pengine, lakini inaweza kuwa ni hofu ya kwa sababu anajua akikosa pengine mawasiliano kwa siku nzima mambo yake hayawezi kwenda.
Ah, sawa, hapo nimekupata kwa maana ya kwamba swali lako ni lile kwamba ninawezaje kutofautisha kwamba hii ni matumizi ya kawaida na hii si matumizi ya kawaida.
Maana mstari ni kama mwembamba sana.
Lakini tunachokiongelea ni ule muda ni ule muda ambao ni wa kazi, ndio labda ndicho ambacho tunakizungumza. Lakini ukija kwenye mazingira mengine, hii inakuwa ni changamoto inapochukua domain kubwa ya maisha yako. Sio tu kwamba labda ni muda wako wa kazi wa ofisi, inaweza ikawa labda ni kwenye mazingira yako ya nyumbani, huko ni muda wa ibada, umekaa kanisani, umekaa msikitini, lakini bado akili yako iko preoccupied na matumizi ya simu. Muda wa kazi ni sawa, unaweza ukawa unatakiwa kutumia simu kwa sababu ni ya msingi sana. Sasa niko nyumbani, niko na familia, nahitaji kuweza pengine kuinteract na familia yangu, lakini mimi sina uwezo wa kucontrol matumizi yangu ya simu. Ni muda wote natakiwa niweze kuattend simu yangu, na nachokiattend si cha msingi cha kwamba nisipofanya hivyo basi kitakuwa labda nitakosa jambo fulani hivi. Hapana, hapo ndipo tunapoanza kuona matumizi yako ya simu sasa ni changamoto, maana haitokei kwenye eneo moja tu la kazi. Ni usiku, ni muda wa kulala, uko bize na simu yako, na si kwa matumizi yale ambayo ni ya msingi, unakosa usingizi. Yaani we mwenyewe unajua kwamba ni muda wa kulala na nisipolala kesho asubuhi sitaweza kuwa labda kuwa na umakini kazini, lakini badala ya kulala huna uwezo wa kujizuia, inabidi utumie simu yako, na unajua kwamba na jana sikufanya kazi labda vizuri kwa sababu sikulala, bado huna uwezo wa kudhibiti. So haichukui tu eneo la wewe kufanya kazi, inachukua maeneo mengi, inakuimpea kwenye maeneo mengi ya maisha yako, nyumbani, kazini, mahusiano yako na watu wengine. Tumekaa jioni tunapiga stori, tunazungumzia jambo letu la msingi, bado wewe ukisikia tu lazima uweze kuattend simu yako. Tunafikiri huyu mtu anaweza kuwa na changamoto. Kwa hiyo hii ni namna ambavyo wewe pia unaweza ukajigundua wewe mwenyewe. Basically hatuna pengine tool ambayo tumedesign ya kuweza kwamba hiki ni kifaa cha wewe kuweza kujipima. Hapana. Ila ukiona sasa huna uwezo wa kudhibiti, muda wako ni mwingi, inakudistract mahusiano yako na watu wengine, muda wa kuongea na watoto na familia, kwako ndo simu. Asubuhi tunasema kwamba kuna tafiti moja wameonyesha kwamba watu wengi wamekuja kuonekana karibia asilimia 60, 66, yani ndani ya saa moja baada ya watu kuamka, watu wengi wametumia simu, si kwa matumizi ambayo ni ya msingi, ila ni kwa matumizi yale ambayo ni ya kawaida kwa ajili ya kustarehe. Mfano, nataka niingie Instagram nicheke, nifanyeje, na basically ni muda wa kujiandaa wa kwenda kazini tu. Nafikiri haya matumizi si matumizi ambayo ni ya lazima, ila ni kwa ajili ya kustarehe. Kwa hapo tunasema kwamba huyu mtu anaweza kuwa na changamoto hii. Yeah.
Mtu aliwahi kusema unaamka asubuhi hata hujaangalia kama una uwezo wa kuzungumza sauti inatoka au la, unakimbilia kwenye simu. Sasa daktari, pengine umezungumza vyema sana na kutupitisha kwenye hiyo dhana ya uraibu wa skrini ilivyo na mambo yalivyo mpaka hivi sasa.
Ndio.
Kiuhalisia tamaduni sasa hivi zimebadilika sana. Unaweza ukawa umekaa sehemu tofauti na zamani, mkikaa mnaweza mkapiga story, mkabishana kidogo, mkacheka, mkafurahi kwa sababu hizi simu hazikuwepo sana, na hata kama zilikuwepo ni watu walikuwa nazo chache, na hata hizo chache pia zilikuwa haziruhusu kushinda muda wote kama ilivyo sasa hivi Instagram, Twitter na zingine. Sasa hivi unaweza kukuta umekaa sehemu mko watu sita, wenzako wote wako bize. Mtu anaweza kufanyaje? Yani kitu gani kingine anaweza kufanya pengine ambacho kinaweza kikamsaidia kuepukana na uraibu? Maana kuna mahali unaweza ukakaa mpo nane, kila mtu ana simu. Sasa na wewe una simu yako na una watu wako, unaweza unataka labda ujisikie kuchati ama nini, unatakiwa ufanye nini au unaweza ukafanyaje ili uepukane na hiyo sasa uraibu wa screen?
Moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuonekana kwamba watu wengi ambao wanapata hii changamoto ya uraibu wa skrini wanakuwepo na hali ya kushindwa wenyewe kutambua kwamba hii ni changamoto. Unajua, wanasema kwamba unakuwa ni ego syntonic, yani mimi changamoto yangu hainipi shida na pengine naiona ni ya kawaida, ila watu wengine ndio ambao wanasema kwamba hii tunaona kama hii si hali ya kawaida. Unajua, kwenye eneo la magonjwa ya akili au afya ya akili, kitu ambacho ni normal, kitu ambacho ni cha kawaida, ndio maana kuna mgonjwa atakuja na kuambia kwamba mi naona hii ni kawaida yangu. Kitu ambacho ni kawaida ni kawaida kwa mujibu wa jamii yako, ni kawaida kwa mujibu wa tamaduni za kwenu, ni kawaida kwa mujibu wa sheria, ni kawaida kwa taratibu za kidini. Hicho tunasema ni kawaida, that is normal. Kitu ambacho ni abnormal kinachukua maeneo mengi. Mfano, nichukue tu mfano mrahisi kwamba je, ni kawaida watu kutembea njiani wakiwa wamevua nguo? Hapana, si jambo la kawaida. Ni kawaida kwamba ni muda wa ibada afu wewe ukawa na matumizi yako ya simu? Si jambo la kawaida. Sasa kitu ambacho sio cha kawaida ndicho ambacho tunaweza kukiona kwamba pengine hili ni tatizo kubwa. Sijui kama utakuwa umenipata. Mmekaa na marafiki, mmetoka out, mmekaa sehemu, lakini kila mtu ana enjoy kuwa na simu yake, kwa maana ya kwamba tunasema muda wako mwingi unautumia na simu yako, na matumizi yako sasa yanakufanya usiweze kuwa na social interaction, interpersonal relationship ya kwako wewe inakuwa too limited. Unaweza ukawa mmekaa ofisini mnazungumza, hapo ndipo tunafikiri kwamba hii sasa ni changamoto, kwa sababu inaimpea, mlitakiwa mkae mzungumze, hasa wewe uko bize na simu yako. Ndio maana nimekurudisha kwamba nini maana ya kitu kwamba hiki ni kawaida na hiki si kawaida. Asante.
Naam, kwa maanake ninapofanya jambo nikihisi pengine sio cha kawaida ama sio hali ya kawaida kuwa hivyo, inaweza kuwa uraibu, sio?
Ndiyo, na mtu ambaye ana uwezo wa kumtambua mtu. Unajua kikawaida magonjwa ya akili ni tofauti na magonjwa ya mwili. Akili ina mifumo yake ya kufanya kazi na mwili una mfumo wake wa kufanya kazi. Ukiwa kawaida unaweza ukatambua kwamba mimi nina changamoto hii. Wagonjwa wengi wenye changamoto ya afya ya akili hawana uwezo wa kutambua kwamba hii ni changamoto, ila mtu mwingine ana uwezo wa kutambua. Kwa mfano, mtu amekaa nyumbani, mume anakwambia mimi mke wangu usiku, yani anaweza akaja kulala labda chumbani saa 8 usiku, lakini unafanya nini muda wote huo? Si kwamba alikuwa kuosha vyombo, alikuwa kutumia simu yake.
Naam.
Umelala masaa 2 ukaa tena simu yake. Hiyo ndio tunasema kwamba hili pengine ni changamoto kwa sasa.
Naam, Dokta, tunakushukuru sana, na kwa kifupi, wakati tunakamilisha na kumalizia, nini msisitizo wako na wito wako kwa jamii hasa katika matumizi haya ya simu ambayo tumegusia kuhusu uraibu na uhusiano wake na afya ya akili?
Kitu nachoweza kusema ni kwamba maendeleo ya teknolojia ni mazuri sana na yametusaidia vitu vingi sana. Changamoto ambayo inakuja ni kwamba hivi vitu vinakuja na mambo mengi. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia simu zetu zina vitu vingi, zina applications ambazo zina uwezo wa kukufurahisha, na hivyo Watu wengi wamejikuta kwamba pengine kutoka kwenye misingi yao ya maisha wamekuja kwenye mambo mengine haya. Ni vizuri, si kwamba ni jambo baya, ila ukiona sasa matumizi yako ya simu kwa nia ya kustarehe yamekuwa makubwa, basi nafikiri kwamba hii itakuwa ni changamoto. Na aina hii ya uraibu huu huwa una tabia ya kuhamahama, unaweza ukatoka hiki ukaja jambo jingine. Basi ni vizuri uweze kuwaona wataalamu ambao ni madaktari wa afya ya akili, tuna uwezo wa kusaidia kwenye jambo hili hapa. Asante.
Asante sana Dr. Eliasa Bukuku, tunakushukuru kwa haya ambayo umetujuza na tunakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili Dr. Eliasa Bukuku akiwa katika studio zetu za Dodoma na tukizungumza kuhusiana na changamoto ya afya ya akili, uhusiano wake pia na uraibu wa matumizi ya skrini.